Sisi Wabantu tuna hiyo tabia ya kujinunulia tu dawa.
Naam.
Unaumwa, unaenda tu pharmacy, unachukua dawa, hujapata maelekezo ya daktari, yani unajitibu wewe mwenyewe.
Naam.
Matumizi sahihi kabisa ya dawa yanatakiwa yani yaweje? Nyinyi kama wafamasia, mtu akija pale hana, kwa sababu naamini anatakiwa aje na cheti cha daktari, lakini watu pia tunapata huduma bila hata vyeti vya daktari.
Yeah. Naam.
Kwanza hiyo inakuwaje? Alafu pia tuelekeze kwenye matumizi sahihi sasa na kanuni za kutumia dawa.
Sawa. Kuhusiana na kuwa na cheti cha daktari kuna mambo mawili. Kwanza kuna hizi dawa zina magrupu makubwa mawili ama makundi makubwa mawili. Kundi la kwanza tunaita ni prescription only medicines ama POM.
Okay.
Hizi ni dawa ambazo upatikanaji wake ni lazima mtu awe ameandikiwa na daktari. Na kwa kuandikiwa na daktari tunamaanisha kwamba atakuwa ameonwa na mtaalamu wa afya, amemchunguza, amemsikiliza, amefuatilia historia yake na kumpima kama vipimo vinahitajika, akampima vipimo na kujua kwamba hii ni dawa ambayo ni sahihi kwako kwenda kutumia. Kwa hili ni kundi la kwanza la dawa. Kwa hiyo kwa mfano antibiotics zote zipo katika hili kundi pamoja na dawa zingine nyingi za pressure, kisukari na kadhalika. Lakini kuna kundi la pili la dawa ambayo tunaita over the counter medicines ama OTCs. Hizi ni dawa ambazo mtu anaweza akaamua tu kwenda pharmacy alafu akaamua kufanyaje? Kununua mwenyewe.
Nunua.
Hizi sio lazima uwe na cheti cha daktari.
Okay.
Lakini of course kuna kundi lingine tunaita ni pharmacist only medicines, kwamba ni dawa ambazo upatikanaji wake na lazima awepo mfamasia kwa ajili ya kukupatia. Kwa hiyo hizi nazo of course nchi za zetu zilizoendelea wana listi kubwa zaidi ya hizi ili kuweza kurahisisha upatikanaji hata wa zile ambazo ni POMs. Kwa ukienda pale lazima kuwe kuna mfamasia ambaye ana training, atakusikiliza na kukupatia hizo dawa. Kwa hiyo kwenda pharmacy na kununua dawa kama umenunua OTC ama over the counter medicine, hiyo ni haki yako, sio lazima uwe na cheti cha daktari. Lakini kama umeenda kununua prescription only medicine, dawa ambayo ni lazima uwe na cheti, na maana hiyo tayari umeenda kinyume na utaratibu. Na nadhani watu ambao wapo wanauza dawa huko wamepewa hayo maelekezo kwamba hizi ni dawa ambazo upatikanaji wake lazima mtu aje na cheti.